Bwana, sogea kwenye mic utoe introduction. Kabla wageni hawajazungumza, pia kuna wana mwenyeji wao.
Mjomba. Mjomba, imekuwaje leo?
Kila mtu, kwa sababu mimi nimewakirimu wageni wamefika, kwa hiyo mwenyeji wao anatakiwa aanze kuzungumza, awakaribishe wageni wake protocol.
Imekuwaje leo? Alright. Basi sawa mjomba, hapajaharibika neno.
Karibu sana. Wageni wanatoka wapi?
Hawa wageni bwana tawafahamu vizuri sana. Uzuri ni kwamba wao wanaweza pia kuzungumza, ila ni wageni wa faida sana kwetu na wasikilizaji ambao wanatusikiliza.
Okay.
Nikianza pale, mheshimiwa, unaona ile t-shirt aliyovaa ile?
Ndo for how?
Ehe, yes.
Au kuna jinsi inavyounganishwa?
Lakini huyu jamaa kwa kuwa kuna namna wewe uliniambia kwamba ulikaa pale Uganda kidogo na ulijifunza Luganda. Sasa leo itabidi uzungumze na Mr.
Sema okay.
Elisha. Mr. Elisha, this brother of mine has been in Uganda and he worked on radio stations. Yeah, for some time. So he has to speak to you Luganda today.
Yeah, Kampala African Radio, Capital FM.
Yes. Yes.
Beat FM.
Yeah.
So he has been there for.
Okay, I know, I know.
Yes. Karibu kaka, ujitambulishe, utuambie unatoka wapi na unaitwa nani na umetuletea nini kwa ufupi, alafu tukimaliza introduction then tutaendelea.
Asante sana Radio 5. Mimi naitwa Levis Gamba, natokea kampuni ya FOHOW International Group. Hii ni kampuni inayohusika na virutubisho mwili, food products, ambayo hasa makao makuu yake yako China na Russia. Kwa hiyo tunahusika na utengenezaji na usambazaji wa virutubisho mwili ambavyo vinatumika katika afya ya binadamu kwa ujumla, kutibu magonjwa mbalimbali, kuongeza kinga ya mwili na katika matumizi binafsi, katika urembo wa mwili, ngozi na vitu vyote kama hivyo. Ndio.
Tunaposema virutubisho mwili tunamaanisha nini?
Tunaposema virutubisho mwili tunamaanisha ni vyakula ambavyo vimechujwa vizuri ama mimea ya asili ambayo imechujwa vizuri inabakia na zile, tuseme ni nini kwa lugha rahisi, ni zile components ambazo ni zinafaa kwa ajili ya mwili kutibu magonjwa mbalimbali, kuongeza kinga ya mwili na kuboresha afya kwa ujumla. Ndio. Pia kampuni yetu inajikita katika utengenezaji wa vifaa ambavyo tunasema ni biotechnology, kwa kutumia teknolojia ya kisasa sana hasa katika matibabu ya magonjwa mbalimbali. Ndio. Kampuni yetu ilianzishwa mwaka 1999, lakini wazo la kampuni lilianza tokea mwaka 1995 kule China na Russia.
Okay.
Wakaja na idea ya kuja na kampuni inaitwa FOHOW. FOHOW inabeba maneno makubwa mawili, for our health and our wealth. Yani nikisema kwa Kiswahili ni kwa afya yetu na kwa mali yetu.
Okay.
Kwa hiyo FOHOW inajali mambo makubwa mawili, afya ya mwili wako na afya ya mfuko wako pia. Yes. Kwa hiyo tunajali afya yako na afya ya mfuko. Sababu zote hizo tunatibu sisi, tunakutibu afya, na kama mifuko imetoboka, FOHOW inakupa fursa namna hiyo pia.
Kwa staili gani?
Kwa namna ambayo utaweza kujiajiri kwa kusambaza virutubisho vyetu kwa watu mbalimbali.
Okay.
Utapata faida ya kujiajiri wewe na at the same time, na kwa wakati huo huo utaweza kuboresha afya ya familia yako na watu wanaokuzunguka na wewe mwenyewe. Ndio.
Okay. Nimeona imeandikwa Passion and Dreams.
Passion and Dreams. Tunazungumzia hapa ndoto yako wewe ya mafanikio na upendo wako wewe katika afya yako wewe mwenyewe na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo tunasema passion and dreams. Matumainio yako wewe ni nini? Kila mtu anatumainia kunufaika, lakini huwezi kusema unanufaika kama huna afya njema. Yes, kwa kikubwa mtaji wa kwanza ni afya yako, alafu mafanikio yanafuata. Huwezi kuwa na mafanikio kama huna afya njema. Utaishia kulala kitandani na huwezi kutengeneza kipato chochote. Kwa hiyo tunasema passion and dreams, tunamaanisha kujali afya yako na kujali matumainio yako wewe ya baadaye. Ndio
Watu wengi wakisikia kuhusiana na virutubisho mwili wanakuwa wanaogopa na wanaitem kama ni kitu ambacho ni cha gharama sana. Labda unaweza ukatoa hilo tongotongo uboriti katika jicho lao?
kabisa. Bidhaa za FOHOW ni tofauti kabisa na bidhaa za makampuni mengine. Kwenye swala la gharama, sisi tunachojali hasa ni mtu anapata kile anachokihitaji kutoka kwetu. Kama anasumbuliwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua watu wengi kipindi hichi, sisi tunajali, je, yule mtu anapata kile ambacho atakihitaji kutoka kwetu? Atapata ile afya anayohitaji kutoka kwetu? Atapata mafanikio ya kiuchumi kutoka kwetu? Hicho ndio muhimu zaidi kuliko kujali gharama ya bidhaa zetu. Bidhaa zetu ni zina Zinanunulika, yani tuseme bei yake ni affordable kwa kila Mtanzania kuweza kuimudu. Ndio. Yes.
Na kwa sababu ni kama tiba, ni magonjwa gani haswa ambayo mnakumbana nayo haswa nyie watu ambao mnakuwa mnadili na hivyo vitu?
Tunahusika na magonjwa ya aina zote ambayo yanawaathiri wanadamu kwa kipindi hichi, kuanzia magonjwa tuseme pressure, high blood pressure, shinikizo la juu la damu, magonjwa ya vidonda vya tumbo, mambo ya mifupa kwa mwili kwa ujumla, mambo ya uzazi kwa wanawake. Hasa tunazo products ama tunazo bidhaa ambazo zinatatua magonjwa ya wanawake hasa kwenye uzazi. Zinafanya vizuri sana. Kwa mfano naweza nikazungumzia kitu kimoja, ugonjwa mmoja kama uvimbe kwenye kizazi ambao limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanawake sasa hivi.
Tatizo kubwa sana. Yeah, sure.
Yes. Sasa FOHOW inakuletea products ama bidhaa ambazo unatumia na zinakuponya pasipo mwanamke kuhitaji kwenda kufanyiwa operations kuondoa ile fibroid kwenye tumbo la uzazi. Tuna madawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Tunajua vidonda vya tumbo vinawasumbua watu wengi sana, wanatumia dawa za kila namna. Lakini sisi virutubisho vyetu tulivyo navyo, virutubisho mwili, mimi nampa mtu uhakika kabisa, akitumia ndani ya wiki moja tatizo lake limekwisha, na ni salama, havina kemikali ndani yake, havikuachii sumu ndani ya mwili wako, bali vinakupatia tiba ya uhakika. Sababu sisi tunaenda tunatibu tatizo, hatupozeshi tu tatibu, hatukupi dawa ya kwa ajili ya kutuliza maumivu, tunakupatia virutubisho mwili kwa ajili ya kwenda kutibu tatizo lililoko ndani yako. Ndio. Yeah. Tunakwenda kwenye kiini cha tatizo kabisa.
Okay. Kwenye swala la uchumi sasa, umezungumzia uchumi, nadhani umegusa watu wengi sana ikiwemo kundi kubwa la vijana ambao hawana ajira. Hii ni fursa mnaleta ya kuuza vitu kama hivi, hivyo virutubisho mwili.
Ndio.
Utaratibu ukoje wa mimi kwa mfano kama mimi hapa nataka kujiunga na nyie, kwamba niache kazi Radio 5 nije ni deal na nyie, au naweza nikabaki Radio 5 lakini nikaendelea kuuza products zenu?
Ndio. Hutakiwi kuacha kazi yako unayoifanya.
Okay.
Utaratibu wetu sisi ulivyo ni kwamba unaweza ukawa, let's say wewe unafanya kazi hapa Radio 5 ama unafanya kazi kampuni yoyote au umeajiriwa hata serikalini, lakini still bado ukaongeza kipato chako kwa kutumia bidhaa zetu za FOHOW. Mwenzangu ataongelea hasa Mr. Elisha kutoka Uganda, ataiongelea zaidi hii fursa ya namna ya kujiajiri na kupata hii faida kutoka FOHOW, ambapo hasa hasa tarehe 15 ambapo tutakuwa tuna event kubwa ya kuwakaribisha watu wote waliopo Arusha na hata walioko nje ya Arusha. Tutafanya event kubwa, tutazungumzia biashara ya FOHOW, tutazungumzia tiba zinazopatikana katika kampuni ya FOHOW na fursa zote zinazopatikana pale. Siku hiyo ataongoza Mr. Professor Wang ambaye anatoka moja kwa moja China katika kampuni ya FOHOW. Wenzangu wataendelea kuiongelea hili swala na kulifafanua kwa undani zaidi. Kwa kikubwa tunazungumzia hisa hiyo event ama hilo tukio kubwa la kibiashara tarehe 15 mwezi wa 3.
Okay.
Yes.
Tarehe 15?
Tarehe 15 mwezi wa 3 kuanzia saa 4 asubuhi tutafanya hii event pale NCCF Plaza, NCCF building ambayo iko pembeni ya Florida Roundabout hapo Kaloleni.
Okay.
Yes, katika jengo la NCCF pale kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 mchana.
Aha. Okay.
Tutazungumza kwa kirefu, tutatoa ofa mbalimbali kwa wateja ambao watafika mapema siku hiyo. Let's say watu 50 wa kwanza watakaofika, tutawapa punguzo la bei katika huduma zetu na bidhaa zetu ambazo tunazifanya kwa hapo. Ndio.
Bwana sawa. Turudi kwa Elisha sasa. Elisha, tell us more. How can we benefit economically from FOHOW?
Yeah, ladies and gentlemen, greetings. I'm Elisha I'm a Ugandan, and I'm a proud member of FOHOW Group of Companies. I'm one of the top leaders in Africa, and I'm a TCM specialist, a health consultant in traditional Chinese medicine. I work with FOHOW and benefited. There are benefits, of course. And this opportunity has come to mostly the young people. We are looking at the young people who are unemployed, who have gone to school and now they are looking for jobs. They are looking for capital to be able to start or work on their dreams. This is a very good opportunity for everyone who is hearing right now. And we are giving chance to the fan base of Radio 5.
We are giving you a chance. If you call us today, actually registration is starting today.
Okay.
If you're calling us, you can even visit our offices. You can come for an appointment. If you have a degree, you have a diploma, or you don't even have a degree, or you've never gone to school, our company has a school that can teach you on how to benefit, on how to make money with us. So we have a school that can mentor you. We have mentors. We have people that can teach you on how to earn. These things are not hard. It's not hard. It's easy. So most people out there who are looking for new opportunities, it is not always good to have an opportunity and you are not ready. Okay? So, but there are people who are ready, but they are still looking for opportunities. So we are looking for people who are ready and ready to work, and they are looking for opportunities. If you are that kind of person, you fall in that category. People who are ready for any opportunity that is coming, who are open-minded. We are looking for such people to train them, to teach them, to mentor them until when they succeed and also become some of the icons that we know.
Okay.
Because with our business, this business can make you, you can grow from zero to something, and you don't need capital to start with. So we are looking at you who are listening right now, and you're looking for an opportunity, you are looking for a job, you have dreams, but you need money to achieve your dreams. This is the right opportunity for you. You can benefit. Registration is starting today. The phone calls are going to be read. If you hear that call, please call and register. You can even come with your CV. Those who have education, you can come with your CV. That's good because it helps us to track your records. When you have a CV, that is a very good opportunity again. It is just adding to you. So if you have a CV, you can come with it. We interview you. The interviews are open right now. Even today, you can come up to 15th. So, and we are going to give opportunity to the people that are going to come within this period. There are many offers. There are many offers that are going to be given to people that are going to register with us during this period.
Okay. Kwa wewe ambao unasikiliza, labda kwa sababu unasikia kinazungumzwa Kizigua, usije ukashtuka ukasema kwamba itakuwaje tena huku. Ni kwamba kuna fursa kwa watu wote. Wewe umesoma, una degree, lakini kubwa zaidi ni kwamba wewe kikubwa ni kufika ofisini kwao kwa ajili ya kuweza kujiunga na uende na CV zako, na utapata nafasi ya kufundishwa kabla ya kuanza kupewa hizo products kwa ajili ya kuweza kuziuza. Kwa hiyo sio kwamba ameongea Kiingereza basi mtu anatakiwa aende tu mtu ambaye ni Mwingereza au anajua Kiingereza au anajua Kizigua. Wewe mtu yeyote unaruhusiwa kwenda, kikubwa uende ukafanya usaili. Lakini madam atanisaidia kuongezea hapo kidogo kama kuna neno ambalo nitaliacha. Kuanzia leo nafasi ipo mpaka tarehe 15. Kwa hiyo ni fursa moja kubwa sana ambayo unapaswa kuhakikisha kwamba hauikosi, kwa sababu sisi kama Radio 5 lakini pia kushirikiana na FOHOW tunakusogezea fursa wewe Mtanzania, tunakusogezea fursa wewe kijana. Kwani kuna restriction ya umri?
Hapana.
Hakuna, eh? Na okay, sawa. Tuzungumze na madam sasa aongezee. Nimesikia kuna kitu kinafanyika tarehe 15 mwezi wa 3.
Yes, kwa majina naitwa Faith Favor, ni manager wa FOHOW kwa Arusha branch.
Okay.
Yes, tarehe 15 tuna tukio kubwa, tutakuwa tuna semina ya siku moja kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Na semina hiyo itafundishwa na profesa kutoka China anaitwa Profesa Wang, lakini pia tutakuwa tuna country manager ambaye anaitwa Mr. Saidi, na tutakuwa tuna assistant country manager anaitwa Miss Caroline. Kwenye semina hiyo tunakuja kufundishwa hasa kwa ajili ya afya na kipato. Kwa ulimwengu tulionao sasa au kwa nyakati tulizonazo sasa, asilimia kubwa ya watu wanakula dawa kama chakula na sio chakula kama dawa. Sasa tutakuja kufundishwa ni kwa namna gani tutoke kwenye kula dawa kama chakula turudi kwenye kula chakula kama dawa, kwa sababu wenzetu wame advance. Okay, na wewe ni mmoja wapo, eh?
Tupo wengi tu. Nawakilisha pia wengine wako hapa hapa.
Yes, kwa sababu tumekuwa ukiumwa kichwa kidogo Ziko wapi Panadol? Ukiumwa tumbo kidogo, iko wapi Flagyl?
Na dawa yangu hiyo.
Anza, niletee zile dawa zangu. Sasa tuna maisha hayo, lakini atakapokuja Profesa Wang anakuja kututoa kwenye hayo maisha na kurudi kwenye asili, kwa sababu hizi Chinese traditional medicine ni dawa za asili zilizotengenezwa na mitishamba, zimetengenezwa na matunda, zimetengenezwa na mimea, zimefanyia teknolojia, zikaingia kwa mfumo wa badala ya kubeba mizizi kutoka huko kuleta kwetu, wametengeneza kwa mfumo wa vidonge, wametengeneza kwa mfumo wa kimiminika kizito na wametengeneza kwa mfumo wa unga unga. Sasa tutakuja kufundishwa namna ya kutoka kwenye kula dawa kama chakula na kula chakula kama dawa. Kuna maradhi ambayo unaweza kutumia chakula tu na ukapona kabisa bila kutumia dawa zenye kemikali, kwa sababu dawa nyingi tunazotumia hapa kwetu zina kemikali. Sasa tutakuja kufundishwa ni namna gani ya kutoka kwenye maisha hayo, na kwa ambao tayari wameshaathirika watakuja kusaidiwa ni namna gani wanaweza kupata tiba wakawa wazima tena. Baada ya hapo sasa tutaingia kwenye kipato, kwamba unawezaje kunufaika na kampuni ya FOHOW. Kama ambavyo umeuliza sasa, kwenye kujiunga sisi uwe wakala wa kampuni ya FOHOW, hatuna vigezo vingi sana, na kampuni ya FOHOW iko tofauti sana na kampuni zingine. Vigezo vyetu sisi kuanzia miaka 18 kuendelea, uwe unajua tu kusoma vizuri, na hata kama basi hujui kusoma vizuri, lakini una ndoto zako za kuziachieve na una nia ya kufanya, tunaweza kukusaidia pia. Sisi hatukatai mtu, as long as ana akili timamu, tunaenda naye. Tuna aina mbili za kujiunga kuingia kwenye kampuni ya FOHOW. Mfumo wa kwanza ni kujiunga kwa kutumia cash. Tuna vifurushi mbalimbali. Kuna kifurushi cha dola 300, kuna kifurushi cha dola 480 na kuna kifurushi cha dola cha 2100. Kwa tuna convert kwa 2500 pa dola.
Okay.
Lakini sasa kuna mtu hana hiyo cash, lakini anataka kufanya kazi, anataka kujitoa kwenye kipato cha chini kwenda kwenye kipato cha juu, anataka kupata ndoto zake kupitia kampuni ya FOHOW. Pia tunakusaidia kwamba unaweza kufanya kazi na sisi ukiwa bado hujawa memba. Tunaita freezing member, kwamba una watu wanaumwa, unawafahamu, unakuja pale ofisini kwetu na watu wako wagonjwa, tutakusaidia. Tuna kipimo pia, tutakusaidia, watapimwa, lakini watachukua dawa. Sisi tunachoweza kukusaidia kwenye zile dawa, kwa sababu tuna bei ya memba na tuna bei ya mtu ambaye sio memba, non member. Tutakusaidia kwenye product zetu, kuna kitu tunaita point value, PVs zile. Tutakukusanyia zile PV zako kupitia wale watu wako ambao wanatibiwa. Zile PV zako zikifika kwenye kifurushi ambacho unataka kujiunga, which of tunapendelea sana kifurushi cha dola 480 ama PV 480. Ni kifurushi kizuri kwa sababu ukiingia kinakuwa kina account 7. Sasa tutakusaidia kukusanya zile PV zako, zikifika PV 480 tunakuingiza sasa kwenye system. Kwa hiyo utaanza kula faida ya FOHOW ukiwa still bado haujawa member. Yes, kwa sababu tutakupa price ambayo wewe unaweza kuongeza cha kwako pale, ukapata retail profit yako, ukaendelea kunufaika huku unaendelea kujikusanya kuwa official member. Yes.
Da, bonge moja la mchongo hilo hapo. Na ofisi ziko wapi, Faith?
Ofisi zetu za FOHOW ziko karibia na ofisi ya NSSF, jengo la NSSF Florida pale roundabout. Pale kwenye parking tu, mlango unaofuata kuna geti leupe, ofisi zetu ziko mahali hapo. Yes.
Na kwa mfano umesema kwamba ishu ya mimi kama na mgonjwa naweza nikamleta katika eneo, yani inakuwa ni kama ni kama hospitali fulani hivi.
Tuna clinic, yes. Na kuna wataalamu pale kama Mr.
Ah, okay.
Levis pale. Mr. Levis pale yeye ni trainer, lakini pia ni mtaalam. Yes. Kwa hiyo wengi ambao hawajaingia, unakuta mtu hawezi kuongea na mtu. Let's say ni mtu wako amekuzoea, anajua kabisa wewe ni mtangazaji. Leo unamwambia mambo ya afya, sio rahisi kukuelewa. Lakini unapomleta pale ofisini, sisi tunakusaidia kuongea naye. Kwa hiyo atapata tiba na atapona na atakuamini kwa sababu unamleta sehemu sahihi. Yes.
Da. Kweli. Na tofauti labda na watu kuja kuchukua dawa au kuja kupata hizi tiba za sisi ambao tunabugia vidonge, sasa tubadilike tule chakula. Kingine kipi ambacho mnakifanya FOHOW?
FOHOW pamoja na mbali na tiba ya dawa, tuna tiba kupitia mashine kwa watu wenye changamoto za mifupa, lakini tuna tiba ya mashine ya eye massage kama ambayo alikuwa anafanya hapo, umeiona.
Hiyo ni sasa kama kwa mfano kama mimi nisiona vizuri.
Yes, hiyo ni tiba, ni ya kwetu. Yaani hii ni nzuri sana kwa watu ambao wanatumia kompyuta muda mrefu, watu wanaotumia simu muda mrefu sana.
Mwamba amepona.
Mbona mnyoshea kidole jamani?
Mwamba kapona.
Yes, watu waliovaa miwani muda mrefu sana. Hii inasaidia kufanya ile misuli inakuwa reluctant. Watu wenye low vision, kuna watu hawaoni vizuri au kuna mwingine hawezi kukaa kwenye mwanga. Hii akiitumia, let's say anafanya ile therapy kwa wiki mara 3, baada ya miezi 3 anakuwa yuko okay kabisa kabisa kabisa. Na kwa hiyo mashine nyingine ambayo ni tiba kwa watu wenye shida ya mgongo, tunafanya physiotherapy kupitia mashine.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu ana shida ya mifupa na maungio, kama mtu alipooza, mtu amefanyiwa operation, kama wengi ambao tulishafanyiwa operation, unakuta kuna kipindi kama cha baridi huwezi kusimama, huwezi kuinama, huwezi kufanyaje, ile inafanya kazi vizuri sana. Lakini pia watu wanaokaa kwenye viti muda mrefu sana, masekretari, wahasibu ofisini, huwa wanapata sana shida ya migongo. Kwa hiyo hii therapy ni nzuri sana kwao, lakini inafanya pia kazi kwa watu wenye tezi dume. Yes. Mashine hii.
Mbona kijana ameshtuka vipi?
Vipi bro?
Bro vipi? Bro vipi?
Eh? Jura, umesikia tezi dume umeshtuka kweli?
Yaani vingine vyote hajasikia hicho tu.
Anakuelekea anakuja kwenye chama la wana nguvu za kiume.
Nguvu za kiume.
Yes, yeah.
Sawa kabisa.
Yaani hapo tuko vizuri sana.
Yaani hapo ni sahihi kabisa.
Yes, kwa hiyo
Na mimi nilikuwa nasubiri kwa hamu tu ufike eneo hilo.
yes, inafanya vizuri sana kwa tezi dume kama alivyotangulia kusema Levis kwamba sisi tunatiba, unatibiwa bila kufanyiwa operation. Tezi dume ni mojawapo, lakini vimbe za aina yoyote ni mojawapo. Kwa wanawake wanaotaka kupungua, wana mafuta machafu tumboni, matumbo ni makubwa, hiyo mashine pia inafanya kazi vizuri sana, hata wanaume.
Ha. Hata wanaume kwenye tu.
Kabisa kabisa.
Okay.
Yes.
Da.
Na nguvu za kiume, hiyo mashine
Ikoje hiyo? Ikoje hiyo? Ongea taratibu. Hiyo ikoje yani kwenye upande wa nguvu za kiume? Maana tatizo ni kubwa sana.
inafanya. Yes, ni kubwa sana. Sasa kwenye nguvu za kiume, mbali na mashine pia tuna dawa za kumeza, za kutumia. Hata kama mtu ana low sperm count, wengi wa wagonjwa tulionao, lakini hata ukifanya takwimu, wanaume wengi sana kuanzia miaka 25 kuendelea hapa mpaka 45, wengi sana wana low sperm count na wengi wana nguvu za kiume, lakini ukifanya tathmini way back wameharibika kwa sababu ya punyeto walizokuwa wanafanya wakiwa vijana. Sasa ile huwa haupati athari mapema, ile inaenda taratibu, kwa sababu the more unafanya punyeto kupitia mkono wako, which of sio kitu sahihi, ile misuli na mishipa inaendelea kuchoka taratibu. Sasa unapokuja kuingia kwenye familia tayari unakuta ile misuli ilishachoka, haina nguvu tena. Hata sperm zako zile zinakuwa hazina nguvu, huwezi kutungisha mwanamke mtoto. Tuna hiyo mashine itafanya kazi ya kurejesha ile misuli kwenye uimara wake.
Wacha.
Yes. Lakini pia tutakupatia dozi ya dawa ambayo itafanya sasa zile sperms ziwe na nguvu tena kuweza kutungisha mimba mwanamke.
Da.
Yeah.
Hongereni sana. Sio kama nasharadia engo hiyo kwamba mimi ni mbovu. Najaribu tu kuwasaidia Watanzania.
Ndio, ndio.
Ni changamoto kubwa na wanaume
Najaribu tu kuwasaidia Watanzania.
Ambayo ni changamoto kubwa sana.
wengi hawafunguki na hawapendi kabisa kusema, lakini sisi tunashauri sana, kama mwanaume ama kijana ana tatizo hili asiogope. Waswahili wanasema mficha uchi hazai.
Yeah, for sure.
Sasa ukikaa na lile tatizo na ukiangalia vijana wengi saizi, angalia vijana wengi wengi sana wamepata depression, lakini the main cause ni hiyo, hana pa kusemea, hajui nitafanyaje, ndani pameshakuwa na vurugu, mambo hayaendi vizuri, lakini pa kusemea ni FOHOW.
Niulize mimi ndo nakutana nao usiku hapa.
Na kwa kuongezea tu, labda niongezee kidogo hapo kwamba sisi tuna usiri mkubwa sana kwamba yoyote mwenye tatizo hilo anapokuja kwetu sisi faragha ipo ya kutosha.
Yeah.
Ndio, kwamba tutamsikiliza, tutamhudumia na siri zake zinabaki kwetu sisi kwa kufuata ile misingi ya kutibu watu.
Yeah. So unaenda kukutana na Faith pale, ukimwangalia Faith unaanza sasa nitaanzaje kumwambia mimi ni mbovu yani.
Hapana, ndio maana tuko jinsia tofauti. Yuko wa kiume atadili na wa kiume, niko wa kike nitadili na wa kike.
Lakini si chaguo la mgonjwa. Mimi nikija mimi nataka Faith ndo anihudumie.
Lakini yes, ni chaguo. Karibu kabisa, na ninawahudumia wengi tu. Yes, kwa hiyo karibu sana.
Kabisa.
Maana ukiwa mwamba naye mwamba.
Hapana.
Tuambieni hiyo tarehe 15 vitu gani na gani ambavyo vitapatikana na nini ambacho.
Tarehe 15 kama ambavyo amesema Mr. Elisha hapa kwamba mbali na hiyo semina tutakuwa pia tuna hiyo ofa. Hiyo ofa inaanza leo.
Okay.
Yes, tutaacha namba za simu. Kwa hiyo kwa yeyote atakayepiga simu kuanzia leo mpaka hiyo siku ya tarehe 15, kutakuwa kuna ofa kubwa kwenye vipimo, kutakuwa kuna ofa kubwa kwenye dawa.
Yes, na kutakuwa kuna madarasa pia hata baada ya tarehe 15 watakaokuwa sasa tayari kuendelea na sisi, watakuwa kwa wako interested kuwa mawakala, tuna madarasa pale. Kwa hiyo tutaendelea kufundishana zaidi, kwa sababu kuanzia saa 4 mpaka saa 9 hatuwezi kuongea mambo yote mazuri tulionayo. Tutaongea ile basic tu ambayo tutakuwa tumepata huo muda wa kusema pale.
Mm. Mm.
Lakini sasa baada ya tarehe 15 madarasa yatakuwa yanaendelea pale ofisini. Tuna sehemu ya darasa kabisa na Mr. Levis yuko kwa ajili ya kufundisha, tunafundisha pale kidogo kidogo taratibu, sasa kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo hiyo tarehe 15 tuje kupata basic.
Mm. Mm.
FOHOW ni nini? FOHOW inafanya nini?
Sure.
Nikiwa kwenye familia ya FOHOW ninafaidika na nini? Lakini kupitia FOHOW ninawezaje kuachieve ndoto zangu nilizonazo?
Mm.
Ama kupitia FOHOW ninawezaje kupona haya maradhi nilionayo?
Mm.
Yes.
Na kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana pia?
Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana, lakini kwa sasa tunatumia zaidi simu. Kuna vitu ambavyo tunaweka sawa ili tuwe na official mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupatikana, lakini namba zetu za simu zinapatikana muda wote na wakati wowote.
Mm. Labda tutajie kabisa Tanzania tuzichukue.
Okay. Tuna 0757 42 33 46, 0786 02 86 na 24.
0757 42 33 46. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Yes.
0786 02.
02 86 24.
Okay.
Yeah.
Bwana sawa, sisi tunawashukuru sana rafiki yangu kwa sababu bado mpo na mpo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania. Tutaendelea kuzungumza na nyie ili tuweze kujua mengine mengi ambayo yanaendelea.
Ndio.
Umeona, nimemwona Flora anafanyiwa masaji ya macho hapo.
Yes, tumekuja
Na.
Sawa kabisa.
kabisa tufanye demo ili kile tunachokiongea mkipate kwa uhalisia.
Ndio.
Mm.
Msiseme kwamba tunaongea tu alafu hatufanyi, lakini tuna hii kadi ambayo na yenyewe inafanya kazi kubwa sana, ataielezea Mr.
Hatufai.
Levis vizuri pale. Kwa hiyo hapa jamaa yeye yuko kwenye matibabu ya maji yake kupitia yes.
Kwenye inatibu maji. Okay.
Yeah, inatibu maji, mionzi kwenye simu.
Ndio.
Mr. Levis ataiongelea vizuri.
Yes, FOHOW tunazo bidhaa ambazo tunaziita ni biotechnology ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa kisasa kabisa na kwa teknolojia ya hali ya juu, ikiwepo hiyo kadi tunasema ni magical card au tunasema kama ni kadi ya miujiza.
Mm. Mm.
Tuna mashine ambayo tunaita bioenergetic meridian massage. Hiyo ni mashine ya kimiujiza ambayo hiyo mtu akiingia, sawa, tukikuingiza kwenye hiyo mashine unatoka.
Mm.
Kama ulikuwa una maumivu ya mgongo, una maumivu ya pingili za mgongo, mabega, miguu, mikono, misuli ya mwili, uchovu wa mwili, unaponya. Kama alivyokuwa amesema Faith kwamba hiyo mashine ambayo imetengenezwa kwa kisasa kabisa kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu, na hii ndio inatofautisha FOHOW na kampuni zingine.
Mm.
Kampuni zingine za virutubisho tiba hazina mashine kama hizi.
Mm.
Tunayo mikanda maalum ambayo imetengenezwa kwa hiyo bioenergetic technology.
Mm.
Kwa mfano, kwa mtu ana maumivu ya shingo, kuna watu ambao wana maumivu ya shingo hawawezi kugeuza shingo kwa degree 360 kama wengine ambavyo wanaweza.
Mm.
Akigeuza shingo kidogo, shingo inauma, au umelala usiku umeamka shingo inauma, tuna mkanda maalum wa kuvaa shingoni.
Mm.
Yes. Huu mkanda umetengenezwa, unatoa nishati tunaita faradization. Ile nishati ya faradization kwamba ni aina fulani ya electric current iko ndani ya ule mkanda pasipo kuconnect kwenye umeme.
Mm.
Unakutibu moja kwa moja. Kiuno, maumivu ya kiuno ama kupunguza mafuta, tuna mkanda maalum wa kuvaa kiunoni.
Mm.
Unatibu hayo matatizo yote. Kwa watu wenye shida ya miguu ama maungio kwenye magoti, maumivu ya magoti, hasa watu wanaofanya mazoezi, wanaokimbia, wanaofanya nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Hata hao wasiofanya mazoezi, watu tu wa kawaida anapata maumivu kwenye magoti. Tunao mkanda maalum wa magoti ambao unaufunga.
Mm.
Yes, unakupatia tiba ukiachilia mbali hivi virutubisho tiba.
Mm.
Na kwa kuongezea hapo, tiba zetu sisi ni za asili kabisa, hazikuachii kemikali yoyote ndani ya mwili wako.
Mm.
Sana sana zitaondoa kemikali mbaya ndani ya mwili wako.
Okay. Aha. Aka kakadi ni kamjomba au ni kakadi kako kwako mjomba? Na mimi nakahitaji. Ene, bwana mimi nawashukuru sana. Nadhani kwa sababu ya muda, karibuni tena na karibuni pia mtangaze na Radio 5.
Asante sana. Asante sana.
Radio 5 ipo kwa sababu ni watu wa jamii. Tunawakaribisha pia mtangaze na Radio 5 ili watu waweze kujua FOHOW. Kwa hiyo na tutawapa pia punguzo la bei. Kwa hiyo karibuni sana.
Wow, nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Na nyie karibuni sana FOHOW.
Karibuni sana nyumbani.
Mbadilishe mfumo wa kula dawa kama chakula, then turudi kula chakula kama dawa.
Bwana, pamoja
Exactly.
Lakini pia tutimize ndoto zetu kupitia kipato kinachopatikana FOHOW.
sana. Dakika ay.
Tutibu mifuko yetu. Mifuko yetu.
Ay.
Mifuko yetu.
Ay.
Mifuko yetu.
Ay.